Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kama mtu ana heshima sana huyu. Hata mzee aliyemzaa amemfunza vizuri sana.
Hiki ni kicheko cha furaha kutoka moyoni kwa Mzee Ruben Gwagwa Lukomo hapa katika makao ya wazee Amani Ipuli, manispaa ya Tabora. Kusanyiko hili ni kuadhimisha siku ya wazee duniani ambapo huadhimishwa kila ifikapo Oktoba Mosi kila mwaka.
Halmashauri yenu ya manispaa ya Tabora inathamini na kutambua uwepo wa wazee. Katika kuwahudumia, imeweka vipaumbele kuhakikisha kwamba wazee wote wanapata huduma zinazostahili. Nafikiri nyote hapa ni mashahidi. Mkienda mahospitali jamani, sikuna ile kauli mbiu yetu wanasema mpishe mzee ahudumiwe kwanza, eh? Yote hiyo ni katika kuwathamini wazee, kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata huduma zilizo bora.
Kwa mkoa wa Tabora, siku hii inaadhimishwa kwa kuwakutanisha wazee hawa na kula nao chakula kwa pamoja ili kuendelea kuleta furaha na faraja miongoni mwao, ikiwa na kauli mbiu isemayo uthabiti wa wazee kwenye dunia yenye mabadiliko.
Kwa mkoa wa Tabora leo tumeamua tuje tuadhimishe hapa kwenye makao yetu ya kijiji cha Amani. Tumeadhimisha ambapo tumekutana na wazee walioko kambini hapa, tumekaa pamoja, tumejumuika, tumekula chakula pamoja na wazee. Hii yote ni nini? Tunakumbushwa kwenye jamii yetu ya Watanzania tuwe tunakumbuka makundi maalum kama vile wazee. Tunasema ujumuishaji wa jamii, kwamba ni wakati pia kwa wananchi mbalimbali tuwakumbuke watu waliko kwenye makundi maalum. Wazee wana majukumu mbalimbali, wao ndio wanaongoza, wanashauri mamlaka mbalimbali za kiserikali na sehemu nyingine kwa viongozi fanye hiki. Kwa hiyo hii inaona kwamba kupitia ushauri unaotolewa na wazee unasaidia viongozi kuendelea kubuni njia mbalimbali za kimaendeleo katika jamii.
Masikitiko makubwa ya Bibi Teresia Bundala ni kwa baadhi ya vijana wa kisasa ambao wanafanya dharau kwa wazee hawa, wakisahau kuwa uzee na kuzeeka haukwepeki.
Kipindi chote chalikuwaka ni kizuri. Kwanza kiwa nasema kwamba nyinyi wazee mnapitwa na wakati, kiwa nasema hivyo msemo wa mvulana wanasema mnapitwa na wakati nyinyi. Hasa ni wakati wao labda wa kusema hivyo maneno ya ovyo ovyo. Wengine ukikuta katoto kadogo ka hivi kana kusalimia hata njiani, bibi shikamo, mama yake hamna. Nasema katoto haka kanapewa hekima na Mungu, bado katoto mpaka ukubwa katakuwa na hekima yake hivyo hivyo.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mpela Haruna Masoga anawakumbusha wazee hawa kutambua thamani yao mbele ya jamii.
Uzee ninavyofahamu mimi ni hekima. Ukijitambua uzee wako na maadili yako, unakuwa ni mzee mwenye hekima. Vijana wanayekuwa sasa wanategemea wapate mawazo kutoka kwa wazee. Vijana wanapotaka kwenda tofauti na maadili, wazee ndio wanayewaongoza. Wazee serikali inawathamini kwa kiwango cha hali ya juu. Baada ya taifa kugundua kwamba kuna wazee wana thamani yao na heshima zao, serikali imeamua kugharamia kuwatengenezea makazi bora wazee wa kijiji cha Amani. Hilo jengo lina thamani zaidi ya milioni 200. Nani mwingine akapelekewa? Vijana wamejengewa. Wazee wana uwezo wa kumwambia rais, tuachie mkuu wa mkoa wetu kwa haya anayotufanyia hapa, tusimpoteze, na rais atawasikiliza. Rais atakachokifanya kwamba wazee nimewasikia, kijana wenu nimewachia, mkuu wa mkoa tutakaa naye, na huyu mkuu wa mkoa inabidi tumuombee kwa hali na mali, kwa uwezo wote, kwa Mwenyezi Mungu, rais ampe hekima huyu mama atuachie. Kwa hiyo nachowaomba, ukithaminiwa jithamini.
Kilio cha muda mrefu cha wazee hawa kuhusiana na kuboreshewa makazi yao kinafika mezani kwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Salha Buriani, na sasa ujenzi wa jengo la kisasa kwa ajili ya wazee hawa unaendelea mahali hapa.
Kwa kweli nimefika hapa, haya majengo mimi mara ya kwanza yalinitisha kwa jinsi yalivyo, ila tukawahi kulalamika, tunawalalamikia viongozi, kwa nini majengo yetu yameisha, jamani mtusaidie yakarabatiwe. Akasema kweli talifanyia kazi. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewezesha huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutujengea hili jengo, mpaka sasa linaendelea vizuri. Tunaomba mafundi wawezeshwe kulitengeneza vizuri na wawezeshwe na Mwenyezi Mungu kuwapa uzima na afya tele, na zidi kumshukuru Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia.
Hii jengo na vyumba takriban 27 litakuwa na uwezo wa kuwabeba wazee wote watakaa humu. Kwa hiyo ni jengo jipya linaendelea kujengwa. Kwa hiyo jengo hili likikamilika, hawa wazee wote tutawahamishia humu kwenye hili jengo jipya. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutoa fedha ambazo zimeweza kujenga hili jengo, na sasa hivi mafundi wanaendelea, wako kwenye eneo la ujenzi. Ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia uongozi wa mkoa wa Tabora unaongozwa na mama yetu Daktari Batilda Burian chini ya katibu tawala wake wa mkoa Daktari John Boya wamekuwa mstari wa mbele kukelea kituo hiki.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.